Nawakumbusha maafisa tawala wote nchini kuchukua hatua zifuatazo. La kwanza, kufikisha maelezo haya kwenye kikao cha halmashauri zote ili madiwani wote waelewe madhara yatokanayo na kufungua mifuko ya mbolea. Madiwani wapeleke taarifa hizo kwenye vikao vya kamati ya maendeleo ya kata. Muweke itikadi, madiwani muwaambie waweke itikadi za kisiasa pembeni, waweke maendeleo ya halmashauri zao kwanza. Kianza kuingiza itikadi za siasa, mkulima ataumia, na sisi tunataka mkulima huyo asiumie. Kupitia nyinyi wataalamu, mkawaambie waheshimiwa madiwani kwenye halmashauri zao, itikadi za siasa pembeni, maendeleo kwanza, ili mkulima wa Kitanzania aweze kufaidika. Madiwani kwa kushirikiana na wataalamu wa kilimo na viongozi katika ngazi ya kata na vijiji waelimishe wakulima kuhusu haya madhara ya kununua mbolea iliyofunguliwa. Wakulima wakielewa madhara ya kununua mbolea iliyofunguliwa hawatainunua, na hivyo wafanyabiashara wasio waaminifu wanaofungua mifuko hiyo na kuichakachua basi watakosa wateja. Endapo itatokea mkulima mmoja mmoja ameshindwa kununua mbolea katika mfuko wa kilo 5, 10, 25 au 50 kama sheria inavyoelekeza, maafisa kilimo washirikiane na maafisa ushirika kuwashauri wakulima kuunda vikundi ili waweze kununua mbolea kwa pamoja. Aidha, wakulima washauriwe kwamba wanapofungua mifuko ya mbolea wawe tayari wameandaa mashamba yao ili waweke mbolea shambani ndani ya masaa 24 baada ya kufungua mfuko wa mbolea. Wakaguzi wa mbolea wahimizwe kufuatilia swala la wafanyabiashara wasio waaminifu wanaouza mbolea kwa kupima na kuwachukulia hatua kali za kisheria. Kiona hapa nimezungumzia sana masuala ya wafanyabiashara wasio waaminifu. Na nyinyi mkienda huko site, ndugu zangu wataalamu, ninawaomba sana mkawe makini, mkawe na ujasiri wa kusimamia sheria ili isipindishwe, mkasimame imara, maana nyinyi ndiyo mmepewa dhamana ya kusimamia pia sekta hii ya kilimo.